A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ard wa nasaba al-jibal wa arsala ar-rih wa adlama al-layla wa adaa an-nahar. Amma ba'd. Ama baada ya salamu, ndugu zangu, katika chaneli yetu hii biidhnillahi alkarim, tumekuwa kila siku tunakuletea mada tofauti tofauti, haswa mada za kujifunza tiba mbalimbali pamoja na dawa zake. Tunaelezea magonjwa na dawa zake, lakini pia vile vile tumekuwa tukikufundisha baadhi ya mambo mbalimbali ya kichawi pamoja na majini, lakini pia tumekuwa tukifundisha dua mbalimbali za mtu kufanya endapo anapokuwa amepatwa na matatizo mbalimbali. Walillahi alhamdu, kama wewe bado hauja kukutana na mambo yetu mbalimbali, tunakuomba urejee mada zetu za nyuma katika chaneli yetu, utakutana na vitu mbalimbali ambavyo tumevifundisha katika chaneli yetu. Lakini pia kama utakuwa bado hauja subscribe katika chaneli yetu, ni vizuri sana ukaenda kubonyeza alama ya kusubscribe katika chaneli yetu ili ujifunze kila siku iendaye kwa Mungu mambo tofauti tofauti yatakayokufaa katika maisha yako, katika utaratibu wa dua, dawa pamoja na mambo mengine mbalimbali katika mwili. Lakini insha Allah biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza jina la sita miongoni mwa mrorongo wa majina 99 ya Mwenyezi Mungu, ambalo si jina lingine bali ni Ismu Salam, ambalo hili ndilo jina la sita, Ismu Salam au linaitwa Assalam. Jina hili Assalam ndilo jina ambalo leo tunakwenda kujifunza vita vyake, hatari yake, raha yake, furaha yake, kazi zake. Na naomba wewe ambaye utakuwa ndio kwanza unasikiliza hii ya sasa hivi, basi tuna majina ambayo tumekwisha yaanza tangu mwanzo. Haya yote ni majina ya Mwenyezi Mungu na tunakusudia kukamilisha majina yote 99 ili mradi uweze kujifunza kila jina moja, kazi yake ni nini, sifa yake ni nini, maana yake ni nini, na linafanya kazi gani katika utwamkwaji kwa yoyote ambaye atakayedili katika hali ya kuweza kulitamka. Haya ndiyo majina ambayo yenye siri ndani yake, na ni majina yenye siri kubwa ambayo mwanadamu akikithiri kuyatumia majina haya, basi atakuwa anaona maajabu kila siku ziendazo kwa Mungu. Hatokaa isipokuwa ni kuona maajabu mazito, na mambo yake yatatengemaa na atakuwa safi na salama katika maisha yake vizuri sana. Hatonyanyasika, hatotaabika, hatopata dhiki za maradhi, na atakuwa ni mwenye kunusurika katika kila nafasi na kila wakati, katika kila shida na mazito yatakayokuwa yanakusudia kumpata mwanadamu huyu. Sasa biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo, katika mlolongo wa majina leo tuko katika jina Assalam. Jina hili lina nini ndani yake? Hili jina Assalamu, kwanza kabisa herufi zake ni 131. Tukichukua sini tunapata 60, tukichukua lam tunapata 30. Sasa 60 jumlisha 30, jumla inakuwa 90, mimu inakuwa ni 40. 40 jumlisha na Assalam, 40 jumlisha na 90 tunapata 130. Lakini hapo kuna neno alif ya kuvuta Assalam, ambayo hii alifu inakuwa ni namba 1. Kwa hiyo inakuwa 130 jumlisha 1, jumla tunapata 131. Sasa hii 131 ndiyo uzito wa jina hili Assalam. Sasa basi, ikiwa Assalam uzito wake ni namba 131, Tulifahamu kwamba je, limetajwa wapi kwa mujibu wa Qur'ani? Jina hili pia ni miongoni mwa majina yaliyotajwa katika aya ile ile ambayo tumekuwa tukiitaja. Aya moja imetaja majina mengi sana. Mungu anasema wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik, jina la kwanza, al-Quddus jina la pili, As-Salam jina la tatu. Lakini pia mbele ikasema Al-Mu'min jina la nne, Al-Muhaimin jina la tano, Al-Aziz jina la sita, Al-Jabbar jina la saba, lakini Al-Mutakabbir jina la nane. Ndipo Mungu akamalizia kwa kusema subhanallahi amma yushrikun. Mwenyezi Mungu ametakasika na yale ambayo wanayomshirikisha. Lakini kataja majina takriban kama 8 hapa katika aya moja tu. Kwa katika kila tutakapokuwa tunataja majina haya yenye kuambatana, basi tutakuwa pia tunataja na aya yake hii hii. Na uzuri ni kwanza yameanza kwa kufatana, huku mrorongo uko vile vile, na katika aya mrorongo unakwenda vile vile, yani Al-Malik, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Yamepangana vile vile kama jinsi yalivyopangana katika mrorongo wa majina 99. Sasa yanapatikana katika hii Suratul Hashri majina haya, lakini vile vile maana ya jina hili Assalamu, nini maana yake? Assalamu maana yake amesalimika, amesalimika dhati yake na sifa zake, vyote hivi Allah subhanahu wa ta'ala amesalimika. Pia aliye mwenye kusalimisha waja wake, lakini pia waja wake wema na waja wake hata waovu, lakini Mungu huwasalimisha, huwaweka kuwa salama. Ndio maana leo mtu anaishi, anafurahi, anakula, anakunywa, lakini hadaiwi kodi na Mungu, haambiwi na Mungu kwa nini unakula tu alafu hutaki kunifanyia ibada, kwa nini unalima tu unapata mazao lakini hunishukuru, hauna hata sala ya shukurani, huna hata jambo lolote la kunishukuru mimi Mungu. Unapata pesa, unanunua gari, unajenga nyumba, unafurahi, unaenjoy, unakwenda huku na kule katika pande zote za dunia. Haya yote ninakupa mimi na bado ninakupa amani, na japokuwa huniabudu wakati mwingine unanifanyia dhambi, lakini mimi ninakusalimisha tu, nakupa amani uendelee kuamanika. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Kazi hii angekuwa nayo binadamu wasingeweza. Yaani kuwapa watu riziki alafu wanakukera, hawakusikilizi, hawakutii, alafu bado tu unaendelea kuwafanyia mambo mazuri. Binadamu hawezi kitu kama hichi. Wapo wenye kuweza lakini ni wachache zaidi. Lakini wengi binadamu ni ngumu sana kuliweza hili jambo. Kila mtu anatamani anapomsaidia mtu jambo, anapomwezesha mtu, basi hata angalau na yeye awe anasikilizwa. Ndivyo tulivyo binadamu. Sasa kwa hiyo hali halisi ndiyo iko hivyo ndugu zangu. Walillahi alhamdu, huyu Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kumsalimisha binadamu, kumsalimisha, kumpa amani. Sasa yoyote atakayekithiri, tunarudi hapa assalamu, hii ndiyo maana ya jina assalamu. Sasa yoyote atakayekithiri kulisoma jina hili assalamu, kwanza kabisa yeye mwenyewe ajitahidi kujisalimisha, ajisalimishe mbele ya Mola wake. Kujisalimisha vipi maana yake? Kama vile kumtii Mwenyezi Mungu, mtii Allah alafu mpende Mungu, hapo atakuwa umejisalimisha kwake. Fanya ibada kile alichokiamrisha Mungu, anasema aqimu swala wa atu zaka, simamisha swala na toa zaka. Basi wewe simamisha swala, swali, toa zaka, ikiwezekana pia toa sadaka. Simamisha swala biidhnillahi alkarim, wallahi utakuwa umefanya jambo kubwa, utakuwa umejisalimisha mbele ya Mola wako biidhnillahi alkarim, na utakuwa umemtii Mola wako, na utakuwa umekubali kuwa chini ya Mola wako.
Lakini kadhalika sasa, atakayelisoma jina hili mara idadi yake, baada ya kwamba umejisalimisha kwa Mola wako, umekubali kuwa chini ya Mola wako, umekubali kufanya kila alichokiamrisha Mola wako, na umekubali kumsikiliza Mola wako kwa kila alichokiamrisha, basi ukajitahidi sasa ukalisoma jina hili mara idadi yake. Idadi yake ni ipi? Idadi yake ni 131. Ukasoma jina hili mara 131. Basi endapo utakithiri kuisoma mara 131, lakini 131 hii uwe unasoma assalam ukiwa umemaliza kuswali. Yani utasema ya salam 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 ya salam. Hivyo utaisoma mara 131, wala hata sio nyingi. Yani ukikaa na tasbih yako tu unaanza ya salam ya salam ya salam, haraka haraka umemaliza 131. Sala nyingine tena 131, sala nyingine tena 131. Wallahi ukikithiri kusoma dua hii ukaisoma mara 131 utaona vita. Mara 131 utafurahi, utaona raha, utaona burudani, utaona vita. Ieleweke, nimesema ni misemo tu. Utaona vita maana yake utaona burudani na kheri, na kheri itakayopatikana nyingi. Mara idadi yake 131. Katika kuisoma sasa, basi kwanza kabisa kitakachokutokea ukiisoma kwa staili hiyo, dua zako zitakuwa ni zenye kujibiwa. Yani hutaweza kuomba dua alafu ukaenda patupu. Kila dua utakayoisoma Mwenyezi Mungu atakupa majibu ya papo kwa papo. Ndio maana leo unawaona watu, mtu anakwenda anaombewa dua na mtu anashikwa tu kichwa dakika mbili, anamwambia nenda, tumekwisha maliza. Shekhe, mbona huja, nimekwisha kumaliza dua yako, nenda, nimemaliza dua yako. Wallahi wa billahi, utashangaa mambo yako kweli yanakaa sawa. Kuna mtu mwingine anachukua tu maji kwenye kikombe, anakwambia njoo na maji kwenye glasi, unampelekea maji katika glasi, anayaombea dua kisha anayapuliza, anakwambia kanywa haya maji, jipake haya maji. Basi ukiyafanya hivyo, wallahi mambo yako yanakaa sawa na Mwenyezi Mungu anakutatulia shida zako. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekithirisha sana kusoma jina hili ya Salam au Assalam. Umekithirisha sana kulisoma jina hili, Mwenyezi Mungu hukufanyia mambo hayo kwa wakati mzuri kabisa. Hivyo dua zako zitakuwa ni zenye kujibiwa. Unaweza ukakaa hapa ukamwambia mtu dua yuko mbali na Mungu akamfanyia sahali. Lakini pia kuna viumbe ambao wanapatikana ardhini, ambao viumbe hawa marijali hawa rijali, ambao viumbe hawa wapo 360, wanalingana na siku za mwaka, siku 360, na viumbe hawa wanapatikana wapo 360 duniani, ambao viumbe hawa wao huwa chochote wanachokiomba Mwenyezi Mungu anawasikiliza. Hawa viumbe chochote wanachokiomba Mungu anawasikiliza. Hawa viumbe wapo duniani, we huwezi kuwajua, ni ngumu sana kuweza kuwajua, lakini viumbe hawa wapo katika dunia yetu. Sasa kwa kuwa wapo, wewe ukikithiri sana kuisoma hii assalam au yassalam mara idadi yake, basi Mwenyezi Mungu hukuweka pembeni ya wale viumbe, unakuwa karibu na wale viumbe. Yaani kwa kuwa wao ni viumbe wazito ambao Mungu kashawabariki moja kwa moja, kila wanachokiomba wao ni sawa, basi ni hapo hapo, basi Mungu na wewe ukupa karama zile za pembeni yao na wale viumbe, na wewe unakuwa unashangaa ukifanya tu kitu kinakuwa, ukisema ya Rabbi nijalie kitu fulani kinakuwa, ukimwombea mtu dua kitu fulani kinakuwa. Basi hivyo unakuwa hivyo hivyo kama hawa viumbe ambao ni viumbe special, viumbe maalum wapo duniani ambao wakifanya chochote kinaweza kuwa.
Ndio maana tukashauriwa sana tufanyiwe sana dua na watu tofauti tofauti, watu wengi mbalimbali, tusiwadharau watu. Unaweza ukamwona mtu ukamdharau, kumbe ndio katika hao viumbe 360 ambao wakifanya jambo linakuwa pale pale. Ukamwona mtu anavaa vibaya, anavaa nguo za ovyo ovyo, nguo chafu chafu, lakini kumbe ni katika wale 360 ambao jambo lao wakilifanya moja kwa moja halina pazia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunashauriwa kutokuacha kumtii kila mtu, kutokuacha kumheshimu kila mtu, bali tuheshimiane kwa kila mtu, simdharau mtu. Huwezi ukajua ana daraja gani mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia naomba ifahamike pia vile vile, yoyote yule ambaye atakayekuwa ni mtu mwenye wasiwasi, mtu ambaye ana asili ya kuwa na wasiwasi, muoga muoga, anaogopa, lakini ndani ya mwili wake kuna wasiwasi, mashaka mengi sana, mashaka, wasiwasi. Lakini pia nje na wasiwasi, kuna mtu anakuwa na asili ya pressure pressure, kuogopa ogopa na kujawa na mapresha pressure, kupanda na kushuka kwa pressure. Basi watu wenye maradhi haya wasiwasi pamoja na mapresha, basi walitumie jina hili ya Salam. Wanalitumia vipi jina hili? Jina hili unatakiwa uliandike kwa wino mzuri kabisa wa zaafarani kwenye sinia au karatasi, karatasi nyeupe, sinia au karatasi nyeupe au sahani nyeupe. Utaandika jina hili mara 66. Andika jina hili Assalam, Assalam mara 66. Tena utaandika Yassalam, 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 Yassalam mara 66. Kisha ukishaliandika jina hili mara 66, utasoma vile vile, utasoma kuanzia idadi ndogo na kumsalia Mtume mara 11. Idadi ndogo ipi hiyo? Idadi ndogo tunamaanisha mara 66, yani ile sita, yani ni 66. Utaanza, utalisoma jina hili kuanzia idadi ndogo mpaka kuja idadi kubwa, na namaanisha wakati umekwisha maliza kuliandika jina hili pale katika chombo chako au katika karatasi, alafu utaiweka karatasi yako mbele au utakiweka chombo chako mbele, alafu utaanza yassalam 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 yassalam. Hapa tumesoma mara 6. Alafu ukishasoma mara 6, hapo sasa unaweka nia ya mambo yako unayoyakusudia kuyapata mbele ya Mola wako. Alafu wakati huo unaweka nia, ukishamaliza kufanya nia, kisha utamtaja Mtume, utamswalia Mtume mara 11 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sala ya Mtume hii utaisoma mara 11. Kisha ukishamaliza kuisoma sala ya Mtume hii mara idadi ya mara 11, utarudia tena kusoma ile yassalam yassalam mara 60 iliyobakia. Kwa hiyo kwa kuwa ni mara 66, unaanza na ile idadi ndogo 6, kisha unamswalia Mtume, alafu unamalizia 60 ile iliyobakia, inakuwa ni 66. Kisha baada ya kuyafanya hayo, biidhnillahi alkarim, umesoma mara 66, umeanza kwa idadi ndogo na kumsalia Mtume mara 11. Basi ukimaliza maji yako hayo changanya na maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam usiniulize utapata wapi. Maji ya Zamzam yapo mengi siku hizi, watu wanakwenda Maka wanayaleta, mashirika mbalimbali ya ndege wanakwenda wanayachukua maji ya Zamzam. Sasa hivi hata ukienda katika maduka wanayouza baadhi ya madawa ya Kiarabu utakutana na maji ya Zamzam yanauzwa kwenye vichupa. Basi nunua kichupa cha maji ya Zamzam, kisha changanya maji yako ya Zamzam, yani chukua maji yako ya kawaida yachanganye na maji ya Zamzam, alafu maji hayo utakunywa. Yani namaanisha kwamba utachukua ile dua uliyoiandika kwenye sinia, utaimiminia lile sinia maji, kisha utachanganya na maji ya Zamzam, utayaosha vizuri yale maandishi na utayatia kwenye chupa. La, kama umeandika kwenye karatasi, basi karatasi ile utaitia ndani ya maji, alafu kisha utachanganya na maji ya Zamzam, karatasi ile itayayuka Ikishayayuka ile karatasi, utakachokifanya utatoa karatasi yako, utabaki na maji yako. Maji haya utaanza kuyatumia, lakini itakuwa ni bora zaidi kama utaweka maji ya kawaida ukachanganya na maji ya mvua, lakini maji haya ya mvua yawe yamekingwa katikati ya, yani umeweka chombo mathalan kama beseni, usikinge kwenye bati, yani yasiwe yameshukia kwenye bati alafu yakatiririkia katika chombo chako, bali maji haya utaweka chombo katikati ya ua au katikati, yani yale maji yanayotoka mawinguni moja kwa moja yashukie kwenye chombo chako. Hayo sasa ndio maji ambayo utakayechanganya pale. Changanya na maji ya Zamzam, changanya na maji yako ya kawaida unayotumia kwa kunywa, alafu maji haya utaweka na maji na marashirozi. Kisha ukishatia marashirozi, maji haya jipake katika mwili wako pamoja na kunywa. Utajipaka asubuhi na kunywa, na utajipaka usiku na kunywa. Kwa hiyo utajipaka asubuhi wakati unaamka na utajipaka usiku wakati unalala. Biidhnillahil karim. Ukiyafanya haya basi utakuwa umeondoa wasiwasi katika mwili, utakuwa umeondoa presha katika mwili, na presha ya kawaida kisayansi pamoja na presha ya majini utakuwa umeiondoa, na kadhalika vile vile utakuwa umetengeneza kitu kizuri vile vile katika mwili wako, kuondoa maradhi mengi ambayo yanayokusibu. Kwa hiyo weka nia yako pia Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi ambayo unayoyajua na usiyoyajua katika mwili wako. Mwambie Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi hayo kwa kutumia utaratibu huu. Insha Allah biidhnillahi alkarim, utakuwa umefanya jambo zuri sana na utakuwa umefanya jambo kubwa sana kwa kuyafanya hayo. Lakini insha Allah, kabla ya kumaliza hichi kipindi chetu, naomba nitoe wito kwa watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu kila siku. Insha Allah tunasema kwamba tufuatilieni, kwa sababu kila siku tunatoa vipindi vyetu, na kama kuna mtu ana swali atatupigia katika nambari ya simu ya 0713 52 19 44. Hii ni namba ya Tanzania. Unaweza ukaanza na kodi namba ya 2 ya plus 255 713 521944. Hii ni namba yetu ambayo utakayotupata. Lakini pia tunaomba tutoe wito na ombi kwa wale watu ambao wanasikiliza vipindi vyetu. Vipindi vyetu ni vipindi ambavyo tunatoa hii huduma free kabisa, bure. Tunatumia bando, gharama zetu za hapa na pale kwa ajili ya kukuwezesha wewe, ili mradi upate kusikiliza vipindi kwa wepesi zaidi na kujifunza mambo ya dua. Sasa kwa hali kama hii, ninachokuomba hebu sisi hatuhitaji chochote kutoka kwa mtu zaidi, tunahitaji baraka kutoka kwa Allah, tunahitaji fadhila za Mwenyezi Mungu, lakini tunaomba tutoe wito. Kama jinsi unavyoona vipindi vyetu vinakuja kwa njia ya sauti tu, havina video. Vinakuja kwa njia ya sauti, sio kwamba hatutaki kufanya video, kwa sababu tukifanya video tunaweza tukapata fursa ya kuchambua mambo makubwa zaidi, maradhi mbalimbali mazito zaidi kwa kutumia video, lakini tumekosa vifaa vya kuweza kufanya video. Kwa tunaomba msamaria yoyote yule ambaye atakayeguswa kwa ajili ya Allah na akasema yeye anaweza kulifanikisha hilo, kama utaweza kutupatia simu moja nzuri ambayo inaweza kuwa na GB nzuri zenye uwezo wa kuweza kurekodi video nzuri, basi tunaomba utusaidie katika hilo. Tukipata simu yenye kamera nzuri, sasa hivi kuna simu zimeingia zina GB 256, nasikia zingine mpaka zina GB 500, lakini pia kamera zake ni nzuri. Kwa kweli ukitufanyia hivyo ukatusaidia katika hilo, walillahi alhamdu, tutashukuru, na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata thawabu katika kila tutakachokuwa tunakirusha katika chaneli yetu, kwa sababu sasa hivi simu zinamata sana katika kurusha vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukitufanyia hivyo utakuwa umefanya jambo zuri na jambo la maana, na utakuwa umetuwezesha kufanya kwamba ni kifaa cha studio, na kwa kifaa chako hicho kitatufikisha mbali, na wewe kitaendelea kukupa thawabu kwa video zetu zote tunazokuwa tunazifanya insha Allah. Kwa hiyo tunaomba aidha umeweza kutuletea simu itakuwa kheri, na vile vile ukiweza kutuletea kamera ile ya kurekodia video. Sasa hivi kuna kamera nzuri mashallah, ziko nyingi, Kamera zimekuwa nyingi tofauti na zamani. Hata unakuta ni kamera kadogo lakini kana uwezo mzuri tena mkubwa wa kurekodi video ya muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba tuweze kupata pia, kama mtu ana uwezo wa kutupatia kamera, basi inshallah tunaihitajia pamoja na laptop. Maana yake ukitupatia kamera, unaporekodi ile video yako lazima uitoe ile video kuiingiza kwenye laptop, alafu ushaingiza kwenye laptop, hapo sasa ndipo unapoiposti kuipeleka katika jamii, watu waende kuisikiliza na kuiona. Kwa hiyo wewe utakayetoa kamera, wallahi utakuwa umefanya jambo kubwa na utakuwa unapata thawabu za video zote zinazosupplyiwa na sisi, na hata wewe utakayetoa laptop utakuwa umepata thawabu kubwa. Lakini pia yoyote atakayetupatia chochote katika vitatu hivyo, aidha simu au kamera au laptop, basi inshallah tutachukua jukumu la kumfanyia dua maalumu, tena dua ndefu kubwa nzito, na walillahi alhamdu, ikiwezekana kufunga kabisa swaumu ya kumtiliania huyo aliyotufanyia hayo kwa ajili ya kumtakasa mambo yake. Wallahi tutatia nia ya kufunga swaumu kwa kutokula siku nzima, ili mradi tu kumfanyia dua na nia maalumu, kwa dua hii iwe ni kafara kwa aliyotufanyia kitu hicho. Endapo umetuchukulia simu tu nzuri ambayo inaweza kuwa na uwezo wa kufanya video zetu, utapata thawabu mara mbili. Utaweka nia katika matatizo yako, tutakufanyia dua sambamba na kufunga swaumu kwa ajili yako, lakini pia utapata thawabu za video zote ambazo zinazokuwa zinarekodiwa kupitia simu yako kwa ajili ya kwenda katika jamii na jamii ipate kujifunza, ili mradi wapate kujua na kuzifanya hizo dua. Kwa kila atakayejifunza na kufanya hizo dua, na wewe utakuwa unapata thawabu kwa sababu kifaa chako ndicho kimewezesha. Lakini vile vile endapo simu ukaona la, mimi nitachukua kamera sio simu, basi tutafutie kamera, na vile vile kamera inaendana na laptop. Ukirusha kitu katika kamera lazima ipatikane laptop. Kuna mtu mwingine anaweza akasema mimi nitanunua tu kamera kama kamera, laptop inshallah atapatikana mtu mwingine. Kuna mwingine anaweza akasema mimi nitanunua tu laptop kama laptop, kamera atapatikana mtu mwingine. Na laptop nzuri ni zile wanaita Core, kuanzia Core 5, Core 7 na kuendelea mbele. Ndizo laptop ambazo zinaweza kufanyia editing za video zetu, zikaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ukitupatia laptop kama laptop, basi naamini tutapata kamera kwa mtu mwingine. Ukipata kamera, naamini tutapata laptop kwa mtu mwingine. Na pia ukituletea simu, basi pia itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu itaanza kurekodi direct na kuweza kuedit direct na kuweza kukituma kipindi direct. Utakuwa umefanya kupiga ndege watatu kwa jiwe moja. Lakini kamera ni bora zaidi kuliko simu, lakini vyote vyote ni bora zaidi insha Allah. Kwa hiyo tunaomba kwa yoyote ambaye anaweza kuliwezesha hilo aweze kulitekeleza, na tunachukua jukumu la kumfanyia dua na kufunga siku moja kwa yule ambaye atakayefanikisha kulifanya hilo. Inshallah, namba zetu za simu kwa mtu ambaye anatamani kutuuliza, anatamani kuuliza chochote pale popote ulipo, ni nambari 0713 52 19 44, au ukiwa ni nje ya nchi utapiga +255 713 5244, yani 44. Inshallah kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu al-Ma'ruf Uncle K. Kufikia hapo niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.